Mwenzangu vipi?
Bwana, nilikuwa nasikiza nani sasa hivi eh?
Mm.
Nasikia bwana na kwenye TV mfumo dume.
Mm.
Hapa mfumo dume.
Mm.
Kule mfumo dume. Wewe ile mfumo dume unalionaje?
Huu mfumo dume mimi ninavyoona, huu mfumo dume nafikiri ni wanawake wameamua kuvunja amri ya Mungu.
Wanawake kwa namna gani?
Unajua sasa hivi binadamu wamefundishwa kutokutawaliwa.
Eh.
Wamejifunza, sio unasema wamejifunza au wamefundishwa.
Hata nakuja sasa binadamu wanawake.
Binadamu wanawake wamejifunza kutokutawalika.
Wanawake.
Ndio maana
Lakini kwa nini uwape hiyo nani hiyo lawama wanawake? Kwa sababu unajua wanaoendesha kampeni zote za mfumo dume, chanzo kikubwa ni wanaume hao hao.
Lakini sasa huwezi ukasikia mwanaume anasema kwamba kuna mfumo dume, mwanaume anasema mfumo dume.
Wapo wengi sana. Wengine ni viongozi wa serikali,
Hiyo wanakuwa wanasema tu kwa sababu
sawa? Wengine wanapigania kwamba huu ni kuna mfumo dume. Lakini sasa mimi ninavyofahamu mfumo dume, mfumo dume aliuweka Mungu mwenyewe. Eh?
Ndio hasa ndio.
Mungu mwenyewe. Kwa sababu mimi bwana ni Mkristo. Sijui mwenzangu dini gani?
Na mimi vile vile.
Aha. Mfumo dume nikiangalia ni kwamba katika, kama sikosei ni kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 sio kumi na ngapi.
Mwanzo sura ya
Mungu anasema baada ya Hawa kutenda dhambi, anaambia utazaa kwa uchungu.
Ndio.
Alafu anakuambia na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ndio.
Hiyo ni kauli ya kwenye vitabu vitakatifu.
Ndio. Kauli ya Mungu au tuseme agano la Mungu na yule mwanamke.
Kauli ya Mungu mwenyewe. Agano la Mungu na yule mwanamke. Anasema kutakuwa na adui kati yako na wa nyoka.
Ndio.
Hasa nikiangalia nje ya Biblia, tangu wazee wetu wanaume ndio wenye nguvu kuliko wanawake.
Ndio, ndivyo ilivyo.
Lakini nikiangalia hata tawala zote za dunia wanaoshindana katika vita na mambo mbalimbali ni wanaume.
Wanaume.
Sasa tunapozungumzia mfumo dume, unaposema mfumo dume manake wanaume, mfumo jike manake wanawake. Eh? Lakini sijui wewe labda una la kwako la kuongea la nani, wewe unaonaje hilo?
Sasa mheshimiwa, mimi mzee mwenzangu, mimi ninavyoona mfumo dume kwa kweli huwa wanavyosema mfumo dume mimi sikubaliani nao. Sipendi kwanza kusema mfumo dume, ina maana wanaume wanataka kuwa na mamlaka makubwa tofauti na wanawake. Lakini mimi nikiangalia kuna faida sasa hivi za wanawake nao kuwa katika, yani kumiliki pamoja na wanaume. Kwa sababu tunavyoona wanaume wao wamekuwa hata katika umiliki wa mali mbalimbali, wanaweza kujifanyia mambo yao tu bila kuwashirikisha wamama. Unaona, mwanamke anaweza akaolewa kwenye nyumba hii, kesho mwanaume anamwambia ondoka. Unaona? Lakini yule mwanamke unayemwambia ondoka, ujue ulimtoa kwao akiwa bikira, si ndio? Akiwa binti mbichi kabisa, anakuja anakaa miaka mingi sana nyumbani kwako, mnaishi maisha, mnatengeneza mali, mnafanya nini, lakini leo siku mbili tatu unamwambia ondoka.
Sawa.
Huo ni mfumo dume ambao hautakiwi.
Sasa ndugu yangu nikwambie, yawezekana uko sahihi, siwezi kukupinga. Lakini kuna jambo nikwambie, unafikiri mfumo dume unaweza ukaisha?
Mimi mzee mwenzangu ninavyoona, huu mfumo dume unaweza ukaisha. Kwa sababu gani? Sasa hivi ukiangalia watoto wanakwenda shule kwa usawa, wana wasichana kwa wavulana, wanapata elimu, wanawake wamesoma, wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo huu mfumo dume unaweza ukaisha, kwa sababu mfumo dume hasa katika utawala.
Mimi nikupinge. Leo ndugu yangu nimeiona hatari kubwa sana. Ni huwa naangalia sasa hivi vya kisasa hivi Facebook, Instagram na sehemu mbalimbali. Ninaona watoto wa kike wakipiga picha za uchi. Sawa?
Ndio.
Wengine nimeona ukiangalia kwenye YouTube wanawake wanalalwa na farasi. Wanawake wanalalwa na mbwa.
Mbwa.
Ukiangalia wanaopiga picha za wanawake wakilalwa na mbwa ni wanaume.
Ndio.
Ndio wanaowafanyisha wale wanawake. Ukiangalia watoto wa kike wanaopiga picha za uchi, lengo ni kuwatumikia wanaume. Ndio linatimia lile neno mwanaume atakutawala. Umeelewa? Kwa akili zao ni kwa mwanaume.
Ndio.
Kwa nikiangalia ile swala haliishi.
Kwa hiyo tulichokifanya, tumevunja ndoa. Baada ya kuvunja ndoa sasa tumeingia mtaani. Mambo ni yale yale ya mfumo dume kwa mlango mwingine. Sasa hivi hata Ulaya ndoa zimeisha, lakini wanawake wanadhalilishwa, wanafanywa nyuma na mbele na wanaume hao hao,
Ndio.
wanapelekwa kwenye madanguro na wanaume hao hao. Mwanamke anaingizwa kiwiliwili ndani, mwili unapanuliwa kule, huku kuna baki nje. Wanaume wanapanga foleni, wanaenda kumlala mwanamke mmoja kwenye madanguro hayo. Sasa huo tuite mfumo gani?
Huo ndio mfumo dume wenyewe, kwa sababu mwanamke inaonekana yeye mwenyewe ndio hataki kuondoka katika mfumo dume.
Kwa hiyo hii ya kupambana na mfumo dume ni kivuli, ni vita vya kujipa matumaini.
Yaani wakiwa huku kwetu tunawaona sura wanatueleza hayo ya mfumo kwamba mfumo dume tuumalize. Lakini wakiwa kule nyuma, mlango wa nyuma, wanawake wenyewe hawapendi mfumo dume uishe. Ndio maana yake
Yaani ni kwamba mfumo dume, na ndio maana tuna machangudoa. Unapomuita mwanamke changudoa, amevaa visketi mpaka humu, kavaa kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya mwanaume.
Kwa ajili ya mwanaume. Basi mfumo dume hauwezi kuisha.
Wanapokwenda kucheza mziki tunaona wale hizi bendi zetu, nakuta wanaume wenyewe wamevaa vizuri, lakini wanawake vichupi.
Vichupi. Tena ukiangalia hata picha za Ulaya kuna mwanamke yuko uchi anazungusha miguu afu wanaume wanakunywa bia.
Sasa ni kweli. Sasa
Sawa? Sasa ule tuite mfumo gani?
ndio mfumo dume huo.
Au ndo mfumo jike ule?
Sasa tunafanyaje hapa mwisho mzee mwangu?
Ni kwamba tukubaliane kwamba Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, hakuumba mfumo dume na mfumo jike. Aliumba mwanaume na mwanamke. Yako mambo yatakamilishwa na mwanamke, kuna mambo yatakamilishwa na mwanaume, na hilo halitakuepeka mpaka mwisho,
Kwa mfumo dume utaendelea.
na mfumo jike utaendelea. Tunataja tu mfumo dume, lakini kuna mfumo jike, vyote vitaendelea kama vilivyo.
Na mfumo jike na wenyewe upo.
Eh bwana,
Mimi nafikiri hawa wanawake wanachopigania sana ni mfumo dume, kwamba katika utawala wawe mawaziri, wawe maraisi, wamiliki ofisi kama wanaume. Hilo ndilo wanalolitaka tu eti.
fuatilia hao hao wanawake waliopewa vyeo bado wanaandamwa na mfumo dume. Waliowateua, waliowapigania kuwaweka pale ni wanaume. Unaelewa vizuri? Yaani hilo swala halitaondoka kwa sababu ni Mungu mwenyewe alikwisha liumba. Sisi tutajipa matumaini. Basi
Halafu mimi huwa najiuliza huu mfumo dume wanaotaka, kwa mfano viongozi wa wanawake, kwa mfano umempa mwanamke ni kiongozi mkubwa hivi, mimi ninavyoona wanawake wanajipamba muda mwingi, labda hata masaa 6 yuko anajipamba tu. Sasa inakuwaje ile pale, kwa mfano kama kiongozi mkubwa, waziri mkuu, rais?
wapo wana vipaji vya kuongoza, wapo, lakini kuwa na kipaji cha kuongoza hakumaanishi mwanamke unaondoka.
Bado lazima awe vile vile,
Mwanamke uko pale pale.
lazima achukue muda mwingi wa kujipamba.
Ni mwanamke. Kwa hiyo Mungu aliumba mwanamke akaumba mwanaume. Hilo swala.
Sasa mimi ninachokiona mzee mwenzangu, ili kuondoa huu mfumo dume huu, inabidi wanawake wenyewe zile mindset zao wajituni katika hali ya kuondoka katika hiyo mambo ya kuvaa vinguo vya kujidhalilisha, yani akili zao.
Wanatafuta wanaume, wanalinda mfumo dume.
Sasa sisi tunataka tuwashauri wajituni namna hiyo.
Bwana, haiwezekani. Hiyo ni kwambia ukweli.
Ndio.
Hilo swala haliwezekani. Bana, hilo swala haliwezekani.
Kweli mzee mwenzangu?
Haliwezekani, haliwezekani.